Jamani, naombeni mnisikilize. Nimeleta kwenu grupu la Umoja ni Nguvu. Hili grupu makao makuu yake yapo pale Marekani, USA. Ndani ndani sana huko. Hili grupu linasaidia yatima na wajane wasiojiweza. Kama wewe ni yatima, ukiwapa taarifa hao jamaa, lakini acheni utapeli. Na kama wewe ni mjane, hawa jamaa wapo kwa ajili yako, wanakusaidia. Ni watumishi wa Mungu waliojitoa kwa moyo. Basi nianze kuwatambulisha viongozi. Kiongozi wa kwanza anaitwa Mariam, ni president, kiongozi mkuu wa grupu zima la Umoja ni Nguvu. Tunakuja kiongozi anaitwa Nadia, huyo hapo. Huyu ni kiongozi wa kuandika ndani ya grupu. Tunakuja kiongozi anaitwa Jackson. Huyu ni vice president, yani rais msaidizi wa grupu. Anatoka na yeye USA. Tunakuja Zabibu. Huyu ni admin wa grupu zima. Anakuja Mama Omari, huyo hapo. Ni mshauri wa grupu la Umoja ni Nguvu. Tunakuja namba 7 anaitwa Chance, yuko USA. Anaitwa Robo na yeye yuko USA. Tunakuja anaitwa Sabrina, ni president wa Canada, kiongozi wa grupu la Umoja ni Nguvu. Huyu hapa mdada huyo hapo anaitwa Neema, ni vice president wa Canada. Yaani ni rais msaidizi wa Canada. Huyu hapa anaitwa Honorina, ni secretary. Anaitwa Neema, huyo hapo ni kiongozi wa pale Australia, ndani ndani sana huko. Shai kanyaga Australia. Hiyo hapo ni picha ya grupu la Umoja ni Nguvu ilipigwa hapa Tanzania. Hiyo hapo ni picha ya grupu la Umoja ni Nguvu ilipigwa Burundi. Hiyo hapo ni grupu la Umoja ni Nguvu ilipigwa Uganda. Hiyo hapo ni picha ya grupu la Umoja ni Nguvu ilipigwa Kongo. Hiyo hapo ni picha ya grupu la Umoja ni Nguvu ilipigwa Zambia. Na wafuatao ndio viongozi ambao wanaongoza katika grupu la Umoja ni Nguvu. Hao wapo serious na kazi. Kama kuna mjane anateseka sana, watafutie wa jamaa watamsaidia. Hakikisha ni mjane kweli. Kama kuna yatima yupo hapo, hawa jamaa wanamsaidia. Mwambie akajiunge na hilo grupu. Na huyo mjane mwambie akajiunge, sio yupo kwao anasaidiwa, akajiunge huko. Acheni utapeli wa kutapeli watu. Tuwasikilize viongozi wetu.
Hamjambo ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu najua nyie wote ni wazima wa afya. Kabla ya kuendelea, inapaswa mnifahamu kwa jina. Kwa jina mimi naitwa Miriam, napatikana Marekani, napatikana state ambayo inaitwa Pennsylvania, ndio sehemu mimi napatikana hapa nchini Marekani. Niko hapa mbele zenu, nasimama kama kiongozi wa grupe la Umoja ni Nguvu, Unity is Power. Lengo na dhumuni la kufungua grupe letu kusaidia watu wafatao, wayatima, wajane na wasiojiweza. Grupe letu linapatikana kwa manchi mbalimbali. Linapatikana hapa Marekani, Canada, Australia, Burundi, Tanzania, Congo, Kenya, Uganda, South Africa, Namibia, Uingereza, Malawi. Ndio sehemu grupe letu linapatikana. Tunawaita wengine bila kusahau kututafuta. Tutafute YouTube kwa jina la Umoja ni Nguvu, share, comment and like pia. Kwenye TikTok utatutafuta kwa jina la Jackson, utatupata pale. Tunawakaribisha sana ndugu zetu. Asante sana.
Hello guys, kwa majina naitwa Neema, naishi Canada. Sisi tunasaidia watoto mayatima wasiojiweza. Kama unataka kujiunga nasi, ingia kwenye YouTube channel uandike Umoja ni Nguvu, usubscribe, utaona mavideo yetu mengi mengi zaidi. Asante.
Guys, kwa majina naitwa Agwero Mlala, naishi hapa Uganda, Kampala. Ya, ndugu zangu, karibu sana kwanza kwa walionisikiliza hapa kwa sasa. Mimi ni president wa group la Umoja ni Nguvu, Unity is Power. Inapatikana pa Africa, America, Australia, Canada, dunia nzima ndugu zangu. Nawatakia tu vijana wenzangu mjiunge nasi katika grupu letu la Umoja ni Nguvu, tusaidie watoto yatima, wajane, wasiojiweza. Sisi sote tunajua ndugu zetu wanavyohangaika. Ila karibu sana ndugu zangu, uniform yetu ndio hii hapa mnaiona, bendera yangu mnaiona, pia mnaona kazi yangu ninayofanya. Karibu sana. Thank you very much.
Hamjambo ndugu zangu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Zabibu, napatikana nchini Marekani. Naishi hapa Iowa Sioux City, ndo ambapo naishi. Nakuja kuwatangazia ndugu zangu, grupe letu linaendelea na kuwakaribisha zaidi. Grupe letu linaendelea ambalo linaitiwa Umoja ni Nguvu. Tunawakaribisha, karibu karibu ndugu yangu, hatubagui rangi wala kabila. Karibu karibu, tunasaidia nchi mbalimbali, tunasaidia nchi mbalimbali. Karibu ndugu yangu, usijisikie mpweke, tunakukaribisha. Ukitaka karibu, njoo tusaidie watoto wa Lengo la grupe letu ni kusaidia wajane, wasiojiweza na watoto wa yatima. Karibuni, karibuni sana ndugu zangu. Na ukitaka kuona kazi yetu, nenda YouTube uandike Umoja ni Nguvu, utatupata. Nenda TikTok uandike Jackson, utatupata. Karibuni ndugu zangu, tunawakaribisha. Njooni tusaidie watoto wa yatima. Tushasaidia nchi mbalimbali. Nenda YouTube, nenda TikTok uone kazi ambayo tunaifanya kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu. Tusikose kusaidia ndugu zetu. Ndugu yangu, karibu. Ukiguswa na moyo wa huruma, ukiguswa na upendo wa Mungu, njoo ujiunge. Mimi ndo admin, njoo ujiunge ili tusaidie watoto wa yatima. Karibu ndugu yangu, tunawapenda.
Guys, tunawasalimu kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu mko salama. Kwa majina naitwa Naria, natokea nchi ya Marekani, state ya Buffalo. Ambaye anaongea hapa ni secretary wa kundi la Unity is Power, yani Umoja ni Nguvu. Tunawakaribisha kwenye YouTube channel muende kutizama jinsi tunavyosaidia mayatima, wajane na wasiojiweza. Ukifika kwenye YouTube channel andika Umoja ni Nguvu, utatupata. Usikose kusubscribe, kucomment na kulike na kushare kwa wengine. Pia tunapatikana kwenye TikTok, andika Jackson utatupata pale. Karibu ndugu zangu, tusaidie watoto mayatima na wajane na wasiojiweza. Tumeshasaidia Burundi, Tanzania na zingine nchi kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawasihi sana, karibuni tusaidie watoto mayatima na wasiojiweza. Tunapatikana Canada, Australia, Marekani na nchi zingine kadhalika. Kwa hiyo tunawakaribisha kabisa na Mungu awabariki.
Hello, my name is Neema. I'm from Australia. I greet you all in Jesus' name. So I have a little bit announcement for you guys about our group called Unity is Power, joined from America. So that group helps widows and orphans from like different countries as a youth. We joined ourselves as a youth. So we would like you guys to join us, and we will be happy to have you guys. So you are always welcome. We welcome everyone who are interested with joining us. So guys, that is all only announcement I have. So go on YouTube, write Unity is Power, and when you go to TikTok, write Jackson is now. Okay, so guys, thank you. So we would like to see your support. Share when you go there, please try to share, share with other people, tell them about it, how you see it is. So comment down there and we'll be glad to see your comments, guys. So it was me, Neema, with you guys. May God bless you, brethren, and you are almost welcome. All of you guys, we welcome you if you are interested. Love you guys. See ya. Bye.
Hello guys, kwa majina naitwa Chance, naishi hapa USA. So tuna kikundi chetu tunasaidia watoto mayatima na wasiojiweza. Ukitaka kujiunga na sisi, tuko na YouTube channel inaitwa Unity is Power. Tuko na TikTok inaitwa Jackson. Ukitaka kujiunga na sisi, unaweza ukapitia hiyo njia, na tunawapenda na Mungu awabariki. Tunawatakia jioni njema waliokuwa Marekani, waliokuwa Afrika, usiku mwema, na waliokuwa asubuhi, asubuhi njema. Mungu awabariki na Mungu awapatie nguvu, mjiunge na sisi kwenye kundi letu. Asante sana.
Guys, nous sommes le groupe Union fait la force ici à la République démocratique du Congo, dans la province de Goma. L'Union fait la force, c'est une grande groupe pour aider les enfants orphelins. Et nous sommes partout en Afrique, même ici au Congo, nous sommes partout. Nous sommes à Lubumbashi, nous sommes au Baraka, nous sommes ici à Goma. Même si ici chez nous à Goma, nous sommes dans la guerre, mais on va aider les enfants orphelins. Et on croit que par la grâce de Dieu, on va arriver. Que Dieu vous bénisse. Umoja ni nguvu.
Yes, na hao jamaa wana channel yao ipo pale YouTube. Nilikuwa naomba sana, na hiki kitu ndio kitakuwa cha muhimu sana utakapokifanya na Mungu atakubariki. Nenda pale YouTube search Umoja ni Nguvu. Alafu naomba usubscribe hii channel. Utakuwa umesupport sana. Mungu anapenda kuona vijana kama hawa wanajitolea kutoa msaada kwa yatima na wajane wasiojiweza.
Naombeni tukasubscribe please, naombeni sana. Mimi mwenyewe natangulia naenda kusubscribe, mtanikuta niko huko ndani. Please naombeni tufanye hivyo na Mungu atawabariki.